Ngoja nikwambie baby Scorpion kadunga nikufundisha na mapema.
Yeah.
Ni kama dogi lakini miguu unaweka kwa shingo ya uchali. Yaani hapo ni between life and death. Mtajua wenyewe. Ule atakufa okay.
Sio unasikia kama unaweza nyamba ama?
Ule ndio ufa unyambe. Hakuna, kwanza nakwambia kuna kitu kizuri kama kudinywa alafu unyambe. Oh my God.
What?
Hiyo ndio kumaanisha kama imeingia. Kwanza mimi napenda mwanaume akinidinya hivi ni nyambe. Kama usinyambi, kumaanisha uko na kamboro kadogo I can't. Nakuacha kesho. Sasa
Kwani anakudinya hadi tumbo?
la, inafaa ingia mpaka kwa koo, mpaka hata utapike. Unyambe. Kwanza alafu ngoja nikwambie, ushaidinya mtu alafu ukitoa kamboro kako hivi, kumbe anafanya oh, hey!
Yeah, wewe.
Jamani nasikia titi. Haki ya penda ya
Sandra, inaitwa queef.
kwivu. Sasa hiyo kwivu sasa.
Inafanya
Hiyo ya haki inani turn on, mimi napenda.
lakini niulize Magda, hiyo kitu inakuwa mnyambo ama inakuanga tu ni noise?
Shit. Si mnyambo.
Kwanga ni hewa imeingia, alafu mboro ikipiga hewa inatoka.
Ni hewa imetoka kumaanisha ni yes, ni kumaanisha umetombwa yani inamaanisha umetombwa kisawasawa mpaka hewa imeingia.
Ah.
Yani huyo mtu ako na mboro legit.
Yaani amekupiga pump hadi ukaingia hewa.
Lakini Sandra, saa zingine ni kumaanisha pia kamboro ni kembamba sana.
Lakini wengine kama kamboro ni kadogo, yes. Lakini acha nikwambie Magda, inategemea, lakini Magda inategemea na hiyo mnyambo ya kuma ni kuna mbili.
Hewa inaacha.
Kuna ile mnyambo,
Kuna mwenye anajua kuweka hewa ndani, mwenye kama anapenda atafanya hewa iingie ndio ifanye hivyo.
yes, na kuna mwenye mboro ndogo, kuna mwenye mboro ndogo, hewa inaingia.
Yes.
So niulize, nikienda huko hivyo alafu nifanya hiyo inafanya unyambe hivyo.
Hata mimi hujua. Kuna wanaume wako na mboro ndogo ikikuingia hewa pia inaingia, so unanyamba ile kihewa hewa. Alafu kuna mwanaume ako na mboro kubwa, yeye anafanya ma style, hewa inaingia kidogo hivi, anapenda hiyo mnyambo.
Sandra, hebu uliza Steve Nice.
Yeah.
Sasa wanawake kama inatwanga hiyo na wale simu tu inakuanga aje juu sasa amefungiwa kila mahali.
Yeah. Wao wanahara completely. Unahara completely.
Sasa Peter Kioi unaniuliza maswali zingine za matakataka za nini? Ulikuwa niko na unadhani niko na experience ama? We digidi ya saitani.
Kama uko na experience nimesema kama wanaume kuna wanawake wanafanya hivyo. Sasa wanaume wao wanakuanga aje? Si wanakufa tu ama
Of course watakufa, it's normal. Kwanza mtu ako na mboro.
it's normal.
Alafu sasa nikwambie, hakuna kitu yani kama kuna mtu kama unajua kuna kakuma, wacha nikwambie kama unajua kuna kakuma kadogo, usiwahi jaribu mwanaume mwenye ako na mboro nyembamba ndefu. Sikudanganyi, utafura. Unaona haya masikio ya kuma yatafura kama sijui.
Lakini we Sandra unaongea nini? Hata ulikuliwa kwa klabu nikiona.
Sandra koma.
Sasa si it's normal, nawafundisha what's going on.
But please.
Sasa Sandra, wewe kwanza, wewe uliniambianga Sandra ati nikuchukulia hata kama ni kiwete.
Me I talk through experience.
Surely Kenya ni Prince akakuja.
Acha nikwambie Peter, wacha nikwambie my brother.
Uliniambianga nikuchukulia hata kama ni kiwete tu.
Nikujibu kwa nini nilikwambia hivyo?
Bora
Nikujibu. Guys, mimi napenda viwete.
eh.
Imagine mtu ako na mguu mmoja vile anakudinya. Peter, mwanaume mwenye mguu mmoja ako na mastyle. Imagine akikurukia, acha mboro naingia direct wa wa.
Unamshika kama gitaa, si ndio?
Imagine, mimi napenda viwete. Kwanza vilema. Ui, wanani turn on kwa sababu mtu mwenye hana mguu mmoja anaweza kudinya vizuri, manake akiingiza mboro hivi.
Ah, aki. Ah, umesema hakuna miguu za
Magda, unaona
Mimi napenda.
za kuleta nini shida.
Sandra? Unaona Sandra ile siku alikuja kutoa mimba Kenya.
Yeah.
Mimi alinichukua ile siku alikuwa kwa mali safi.
Aki Peter, chichi.
Mimi nikiwa na nyege nakuwa na wazimu.
Alikujanga ati mali safi gari imekwama haiendi, lakini Sandra yeye anasema anataka kudinywa. Sasa hiyo ni nini?
Sasa nitafanyaje? Mimi nikiwa na nyege yake ya Mungu, hata kipofu nachukua. Because mi siwezi kufa na nyege na kuna mtu ako na mboro, hata kama ni kipofu, hata kama ni kiziwi, tutang'ang'ana. Kwanza viwete ndio wazuri. Kwanza ni kama kunyonywa kinembe na kibogoyo. Oh my goodness, fanya ui, napenda. Maana hakuna meno za kukung'ata. Yaani unasikia unaweza kama mtoto mdogo venye hana meno. Ile raha hapa juu juu venye hana meno. Oh my God, naweza zungusha hicho kinembe kwa hiyo mdomo. Yaani, ui. But hata sasa hii nishakuwa na manyege, hata sijui niende wapi. Mimi hata nishakuwa na stress. Mimi hata oh my God, I can't do this anymore. I need to sleep because oh Jesus Christ, jamani. Mimi bwanangu si kuja haraka haraka tung'ang'ane because oh, Why me guys, acha niwaambie mimi napenda. Maanake ukikufa utatomba tomba na nyoka. Tombwa duniani na mamboro za ziko hai. Ukikufa nyoka ndo atakudona dona. Mimi I'm not ready kudona dona na manyoka. Wacha tu nidona dona na binadamu kabla sijakufa. Mnajifanya mpende kutomba na mna watu wa kuwatomba. Hiyo ndio shida. Fungueni kuma. Sasa kila mtu kwa hii live 1.7. Fungueni kuma zenu muingize chupa. Mujitombe. Kama una kukutomba jitombe. It's okay.
Lakini Steve unafaa uandike hapa children out of inaitwaje ile ya watoto wasipokaa na kama mnaweka watoto kai Sandra ati watoto watombe.
Nobody will judge you. Watajua wenyewe watoto kwani hawatombwi. Watombwe hao watoto wakifika 16 years tombwa. It's okay. It's allowed.
In Europe.
Steve,
So Steve amelala na ngorota.
Steve,
Lakini mbona Sandra alikuwa anataka kunirepa?
wala Steve amemwacha.
Maana lakini Steve wewe pita uko na mboro nilikushika hivi nikasema wa.
Hebu Sandra ita Sandra, hebu ita Steve kama mimi anaweza suka kutoka kwa usingizi.
Sandra ulikuwa unanishikashika. Ngoja Daisy.
Maanake uko na mboro kubwa sana nifanyeje?
Sandra ulikuwa unanishikashika kwa nini?
Because mboro sasa ndio Steve alale. Ah.
Mwite Steve.
Achana Steve.
Steve amelala kwa mtombano.
Nakuuliza Sandra, ulikuwa unanishikashika kwa nini?
Lakini Pita nikwambie kitu.
Eh.
Yawe blame.
Umebarikiwa kuliko wanaume wote duniani.
Achana kubarikiwa. Sasa kubarikiwa kwangu unakuja kunishikashika.
Si nilikuwa nataka unipatie cha moja moja lakini sasa ningefanya nini? Ah. But it's okay. Tukaamua tukue brother and sister. It's okay.
Brother yako unashika mboro yake.
Kai
Jesus, huyu Steve anang'orota hivi.
Steve jameni.
Ndo Steve alale.
Yaani Steve amelala kwa mtombano juu surely.
Mi lakini mi ni sasa Steve ni nini? Acha nimpigie. Hizi ni aibu za watu.
Mpige, hebu mpige uone kama anaweza.
Mpigie mwamshe.
Steve zilifanya
Lakini Sandra, Steve alikutomba
ah ah.
na alikutoa aje nguo akakuweka kwa kitanda.
Agape love.
Agape, ati agape, agape gani?
Uliza kina Daisy ilikuwa agape.
Ni nani unasema? Ni Agape Love.
Haki ya Mungu Daisy, msitudanganye. Huyu alitolewa nguo zote na Steve Nice wakalala pamoja.
Yo, Daisy hatukuwa kila mahali
Hiyo ni
Lakini sasa Peter Kioi, sisi
na hao watu.
agape gani hiyo?
hatuko kwa hiyo room. Sasa
Hatukuwepo.
Eh, Daisy usidanganye.
sisi hatukuwa huko.
Huyu alidinywa.
Sikudinywa walai bilai. Alinishikashika tu lakini hakunidinya.
No bongo Peter Kioi yai. No bongo ni ndokasia Steve ndokasia ma ndokasia tuisegewa na
Mm.
Ah, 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 Araf.
ndokasia. Ni sawa ina binde. Na kabuthiti na binde.
Chai. Wa
Mimi hata sina maana, lakini nauliza kama sister yako unasema agape love ana eh?
hata alimtia kidole cha gumba.
Nimeona hiyo
Moja kidole cha gumba.
nimeona hiyo call. Uliza Sandra, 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 ati si ulipata Steve kando yako ukiwa uchi?
Ah, eh? Yeah, but ni kama brother and sister.